I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri.
As you interpret the scriptures, you have a responsibility too to interpret the scriptures for the congregation. That the Ten Commandments says, one of the commandments is thou shalt not kill. Viongozi wameua vijana ya Gen Z na kila mtu anajua. So tukirudi kwa uchaguzi, kiongozi amesimama. He has broken one of the most salient of the Ten Commandments, thou shall not kill. Na atakuja kanisani aseme apatiwe kura. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yote ambaye amekeuka the Ten Commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu, kwa sababu hiyo maneno ya uuaji itaendelea. In fact, hii maneno ya kuua Gen Z is one of the reasons ilifanya mimi nikakosana na William Ruto, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pastor. Alipoamua hii watoto wauawe, nikamwambia hii ni makosa. You cannot kill children. These are innocent people. They are just articulating what they believe in. Na rais akasema hiyo kazi iendelee, wakiwa na yule mtu ya Yesa, watoto wetu wakauawa. Na tukakuwa na shida kubwa sana na yeye kwa sababu ni makosa kuua watoto. Na mimi nasema, mimi sio pastor, I am not a prophet, but from the little that I know, ile shida yote iko hii Kenya imepata Rais William Ruto na serikali yake kila siku ni kwa sababu ya damu ya Gen Z. The blood of those young children that were killed continue to haunt William Ruto and government. Na mpaka ile siku watatubu, waseme walifanya makosa kuua watoto, na watafute hao wazazi, waongee nao, waombe msamaha na wawapatie fidia, ndio mambo yao inaweza labda kurudi kwa laini. And I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, thou shalt not kill. So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine. Si Mungu ni moja tu. So we cannot say uko na assignment kwa Mungu ufanye hii, at the same time you are breaking the Ten Commandments.
Mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama namna gani jameni? Tumengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years, haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli? This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye, lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Sijui kama tunaelewana my friends. So tuendelee namna hiyo, tufanye kazi na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa wa ndugu zangu, Mbali na mipaka ya chama, tumekubaliana we must transform this nation together. Ama namna gani jameni? So we must work together.